Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka u mzima wa afya. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakwenda kuangazia kilimo cha nyanya maji. Nayekuletea makala hii si mwingine ni David Joseph kutoka Nemi TV. Karibu sana, tuende kwa pamoja, na kabla hatujaendelea usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Leo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nimeona tuende kuendelea kujifunza masomo mbalimbali yanayohusu kilimo na ufugaji. Na leo nimekuletea somo zuri kabisa la kuhusu kilimo cha nyanya maji. Na tutakuwa tukiangalia steji za awali za kilimo cha nyanya maji. Ni mambo gani uzingatie ili uweze kufanya vizuri katika kilimo cha nyanya maji. Sasa tutaanza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni lazima uwe una mbegu, umechagua mbegu bora kabisa ambazo zinaweza zikafanya vizuri katika kilimo hiki cha nyanya. Na mbegu, tunapokuwa tukiangalia sifa za mbegu bora, lazima uangalie zile mbegu ambazo zinaweza zikavumilia hali ya hewa, hasa changamoto ya ukame na mabadiliko ya hali ya hewa. Na tunayo mifano ya mbegu nzuri kabisa, ni kama vile unaweza ukanunua Ana F1 na au unaweza ukanunua Tengeru 97. Lakini pia tuna Money Maker na Juliana F1. Zipo mbegu aina nyingi sana za nyanya maji ambazo zinafanya vizuri shambani lakini pia sokoni. Jambo lingine la kuzingatia ambalo ni jambo letu la pili, chagua eneo lenye udongo tifutifu unaopitisha maji vizuri. Ni vizuri ukachagua eneo ambalo maji yanapenyeza vizuri na udongo ule ambao unaruhusu mizizi kuweza kupenya vizuri. Jambo la muhimu kuzingatia hapa ni vizuri ukafanya utafiti wa shamba lako au eneo lako unalokwenda kulima liwe halina historia ya magonjwa kama vile magonjwa ya mnyauko ambayo yanashambulia nyanya zako. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa na historia ya lile eneo ambalo unakwenda kulilima, maana nyanya huwa zinashambuliwa na magonjwa kwa wepesi. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya tathmini na ukafanya utafiti wa historia ya shamba. Jambo la tatu, lima shamba lako kwa kutifua udongo. Hakikishe udongo wako ni laini sana, ambapo unaweza ukaruhusu matumizi ya mbolea kama vile mbolea za dapo au mbolea za samadi. Manake matumizi ya mbolea kwenye kilimo cha nyanya ni muhimu sana. Ni lazima uzingatie matumizi ya mbolea ili kuweza kupata mavuno mazuri na kuweza kupata faida. Bila shaka utakuwa unajifunza kitu hapa. Lakini tuende kwenye eneo la nne. Kitu cha nne cha kuzingatia, lazima upande miche ikifika urefu wa sentimita 15 hadi 20 hivi. Hii unaweza ukaifanyia tathmini, unaweza ukajuaje kama miche imekua. Hii ni baada ya miche yako baada ya kuimwaga kwenye kitalu inakuwa imefikisha wiki 4 mpaka wiki 5. Tuna imani kwamba pale miche inaweza kuwa imefikia sentimita 15 mpaka sentimita 20. Sio vizuri kupanda vimiche vidogo vidogo kwa sababu huwa vinasumbua katika umwagiliaji lakini pia katika ukuaji. Jambo la tano, panda kwa mistari. Mistari yako lazima iwe na sentimita 50 kati ya mstari ya mmea na mmea, lakini pia sentimita 60 kati ya mstari na mstari. Hii itakupa uwepesi katika kulihudumia shamba lako na hasa kufanya palizi, lakini pia katika kuhakikisha kwamba nyanya zako zinakuwa na mpangilio mzuri, hasa kama utakuwa umesimikia miti. Lakini pia lazima uzingatie kama unapanda kiangazi, lazima uzingatie umwagiliaji. Mwagilia shamba lako mara mbili kwa wiki. Hili ni jambo la sita la kuzingatia. Mwagilia mara mbili kwa wiki, lakini hii itatokana na eneo lako lina ukame kiasi gani. Lakini kama umelima bwawani na eneo lako lina maji maji au lina unyevunyevu wa kutosha, unaweza kumwagilia mara moja tu, lakini uzingatia sana kwamba nyanya zisikose maji ya kutosha. Jambo la sita na kumalizia katika siku ya leo, katika steji ya kwanza au hatua ya kwanza ya kilimo cha nyanya maji, ni lazima uwe umeandaa mbolea za kani au mbolea za NPK. Hizi zitakusaidia katika kuongeza ukuaji na ubora wa nyanya zako. Hakikisha umeweka mbolea za kukuzia, mbolea ambazo zinakuwa na nitrogen, potassium, lakini phosphorus. Lazima uweke hizo mbolea kwa nyanya zako. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nimeona kwa leo tujifunze mambo machache kuhusiana na kilimo cha nyanya ambacho kwa sasa hivi kinafanya vizuri, lakini ni mahitaji ya kila siku ambayo tunatumia kila siku. Ni kilimo ambacho kina soko kubwa katika masoko ya East Africa, na hasa kama utazingatia ubora ambao unatakiwa utakapokuwa umepeleka sokoni. Lakini pia masupermarket mengi sana yanahitaji nyanya ili kwa ajili ya kufanya biashara. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka utakuwa umejifunza kitu, nami nikuombe uniandikie. Niandikie ili niweze kupata maoni yako na niweze kupata ushauri wako. Usisahau pia kushare na rafiki zako ili waweze kupata masomo haya muhimu sana, kwa sababu mimi ninaamini kwamba sekta ya kilimo ni sekta ambayo imebaki na fedha, ni sekta ambayo kama utakuwa unajituma huwezi kukosa pesa. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema na asante sana kwa kuendelea kunifuatilia.